Yes, ebana, bodi ya ligi hapa nchini Tanzania TPLB imeweza kutoa takwimu ambazo zimezua mijadala mingi kwenye social media, na takwimu zenyewe zinaonyesha Dar es Salaam Young Africans wakiongoza kuingiza mapato katika msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiingiza zaidi ya milioni 986,826,000, wakifuatiwa na Simba ambao wameingiza milioni 929,705,000 katika msimu huo. Baada sasa ya takwimu hizo kutoka, tumeona vitu vingi vikianza sasa ku pop up, na ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuchukua headlines katika social media na vyombo mbalimbali vya habari. Mijadala ni mingi sana, lakini nataka nikuletee baadhi tu ya hints ambazo ni muhimu na wewe zitakufanya uwe na points kama ukiamua kudiscuss hili swala. Ningependa ujue baadhi ya vitu. Baada ya hizi takwimu kutoka, Haji Manara amekuja na kuzungumza kwa upande wake akisema, nyie makolo mnapata wapi nguvu ya kuita timu yenu ndiyo timu kubwa zaidi nchini? Young Africans kwa mara nyingine imeongoza kwa mapato ya mlangoni kwa msimu uliopita na pia imeongoza tena kwa idadi ya washabiki viwanjani. Kitu kinachonistua zaidi sio bingwa mtetezi kwa sasa katika ligi kuu. Pata picha ubingwa wetu ukirudi nyumbani. Makolo, nchi hii timu kubwa ni moja tu. Nyie hadi mbwembwe za promo za redio mmelipa mamilioni kufanya promo. Yanga tumefanya wenyewe na nyomi kuliko pomoni. We are Yanga, wengine majanga tu, bumbavu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akiweza kuzungumzia hivi ambavyo ameweza kuzungumzia issue hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kuongoza kwa idadi ya watazamaji ambao wameweza kuingia katika uwanja. So far, baada ya Manara kuzungumza hivyo, akaja Shaffih Dauda ambaye naye ametoa takwimu zake baada ya kauli hii ya Haji Sunday Manara. Dauda yeye akaandika, nimeona takwimu kutoka bodi ya ligi kuu kuwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imeongoza kwa mapato na wanachama wake kuhudhuria uwanjani kuliko klabu yoyote Tanzania msimu wa 2020-2021. Well, naungana na mwanachama mwenzangu Jumaa Magoma kuhusu Antonio Nugaz. Huyu ndiye aliyekuwa mhamasishaji, ametujibu kwa numbers. Tulipaswa kumhukumu kwa takwimu. Narudia, miiko ya klabu yetu ya Yanga, tumekosea kumpokea yule ambaye amezidiwa takwimu na aliyekuwa mhamasishaji wetu Nugaz na aliyetutukana zaidi ya miaka 5. Nugaz hakushambulia watu, aliwekeza kwenye klabu. Kwa takwimu hizi tumpe heshima Nugaz. Hiyo ni kauli ya Shaffih Dauda akirepost mwanachama mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anajiita Rock Fields kwenye ukurasa wa Instagram aliandika hivyo, kisha Shaffih Dauda akaweza kurepost. Sasa basi, ukitizama kiuhalisia, Manara amejisifia kwamba Dar es Salaam Young Africans imeongoza kwa wanachama wake na mashabiki wake kuweza kuhudhuria mapambano mengi ya ligi kuu soka Tanzania bara, na ndio timu ambayo imeingiza mashabiki wengi uwanjani kwa msimu uliopita. Anasahau kwamba msimu huo Manara alikuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba mwanzo mpaka msimu unamalizika, hakuondoka katikati ya msimu. Kwa hivyo yeye alifanya promo katika klabu ya soka ya Simba na akaweza kushindwa na Antonio Nugaz ambaye yeye alikuwa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo alitakiwa kukiri kwanza Nugaz amemgaragaza katika kazi yake ambayo aliifanya msimu uliopita na kumpa pongezi na kongole Antonio Nugaz na idara ya habari ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kisha yeye mwenyewe kama afisa habari wa Simba kipindi kile akiri kwamba alishindwa kufanya kazi yake vizuri, lakini pia akiri kwamba wakati ambapo alikuwa anafanya promo timu watu wakajaa uwanjani, kuna mahali ambapo alishindwa kufanya promo watu hawakujaa, kwa sababu kwenye takwimu ndo zimeweza kuonesha hivi, na yeye ndo alikuwa afisa habari wa Simba, lakini pia yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anajisifu kwamba anajaza uwanja. Kwa hiyo kwa takwimu hizi inaonekana kwamba Manara kidogo kauli yake hii aliyoitoa basi haijaendana na uhalisia ambao ameweza kuzungumza, kwa sababu kiuhalisia alijigamba sana kwamba yeye bila yeye mashabiki hawatatokea uwanjani, Simba imelipa mamilioni kufanya promo kuelekea Simba Day na vitu vingine vingi ambavyo amevizungumza kwenye posti yake, lakini all in all alichokizungumza kinaonekana irrelevant, bali tu ni mambo ya politics na siasa.
Numbers huwa haziongopi, numbers don't lie. Kwa hiyo tukirifaa kwenye numbers, basi mashabiki wengi wa Simba hawakuwa wanaenda uwanjani kwa sababu ya Manara kama alivyokuwa anajisifu yeye mwenyewe. Tukienda kwenye numbers, kwa sababu kama ingekuwa numbers basi hivi sasa wakati ambapo Simba ilikuwa na Manara basi wangeongoza, alafu hivi sasa wakati Simba hayuko na Manara basi wangepunguza kwenda uwanjani. Pengine tungekuja na kufanya conclusion kwenye swala hilo, lakini otherwise kwa namba hizi basi mashabiki wa Simba walikuwa hawaendi uwanjani kwa ajili ya Manara, bali walikuwa wanaenda uwanjani kwa ajili ya kuiangalia timu yao na vitu vingine kama vile. Hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaendelea, lakini kwenye mlengo mwingine tukitizama uhalisia, udogo wa mashabiki ambao wa Simba walikuwa wanahudhuria uwanjani ni kutokana na kuwepo kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa namna moja ama nyingine. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wao fursa yao ya kuiona timu yao ni katika ligi kuu soka Tanzania bara na michezo ya Azam Sports Federation Cup 2, lakini mashabiki wa Simba wana wigo mpana zaidi, wana mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo ukitizama wanaweza wakaiona Simba Jumamosi ikicheza pengine dhidi ya Mbeya City au timu nyingine ya ligi kuu, alafu katikati mwa wiki kuna mechi pengine wacheze dhidi ya pengine Rivers, Plateau msimu uliopita, ama Platinums, ama kwenye hatua ya makundi mechi kubwa kubwa kama za kina AS Vita, Al Ahly na vilabu vingine ambavyo vilikuja kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Basically ile nguvu ya shabiki kwenda uwanjani kila mara inapungua na pengine wanatoa priority kwenye mechi hizi kubwa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hata hivyo ukitizama viongozi wa Simba, viongozi wakubwa kina Mohamed Dewji walikuwa wanaonekana kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ukitizama kwenye takwimu data za CAF katika msimu uliopita, hakuna timu ambayo imeingiza mashabiki wengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuliko Simba Sports Club, sambamba na msimu ule ambao Simba iliishia hatua ya robo finali baada ya kuisukuma nje AS Vita. Walizungumza wenyewe katika upangaji wa makundi kwamba hakuna timu ambayo iliingiza mashabiki wengi msimu ule wa 2019-20 kuliko Simba Sports Club. Na msimu ule kulikuwa mashabiki wanaruhusiwa katika viwanja vyote, ukiachana na msimu uliopita ambapo mashabiki walikuwa hawaruhusiwi kutokana na mambo ya COVID-19 na Simba wakawa na advantage kutokana na swala letu la Tanzania tulikuwa hatuna COVID na vitu vingine kama hivyo. Lakini msimu ule pia Simba walitambulika kwa kuingiza mashabiki wengi. Kwa hiyo nguvu ambayo Simba mashabiki wake wameitumia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ndio maana ikapungua kuingia katika ligi kuu soka Tanzania bara na michezo mingine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia huo ni uhalisia, japo hatusemi kwamba mashabiki wasihudhurie katika ligi kuu soka Tanzania bara, waangalie tu Champions League, lakini preference una mechi na Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi, alafu Jumatano una mechi dhidi ya Al Ahly ama dhidi ya AS Vita ama dhidi ya Kaizer Chiefs. Basically kama wewe ni shabiki wa mpira ama shabiki wa Simba, unaweza ukaenda mechi zote mbili ama ukachagua moja kubwa ukaweza kuhudhuria. Hebu nipe comment yako, unahisi ili swala la mashabiki kuingia viwanjani huwa linachagizwa na nini hasa mpaka timu iweze kujaza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.